Ngoja leo niweze kusema na wanaume wenzangu. Unajua kuna starehe kubwa sana imejificha nyuma ya kutoa. Najua nikisema hivyo watu wengi wenye mawazo finyu wataenda kwenye maana zao nyingine, lakini namaanisha kwenye kutoa. Mtu mwenye mkono wa kutoa. Nikwambie kitu, kuna wale watu ambao mara nyingi huwa wanafunga milango ya baa na kusema kuanzia sasa bia zote zilizoko humu ndani bili ije kwangu. Unafikiria wale watu huwa wanajisikiaje? Hivyo hivyo kuna upande wa mapenzi au mahusiano, hakuna starehe kama mwanaume kutoa kwa mwanamke wake anayempenda. Kiukweli mwanamke kaumbwa hivyo kupewa. Sasa naona jamii zetu sasa hivi zimegeuka kwamba mwanaume ndo anasubiria apewe. Vijana wengi watapishana na starehe hiyo wanaojisikia watu wanapokuwa wanawafanyia vitu vizuri wapenzi wao. Na hiyo sio kipimo tu cha mapenzi au cha upendo kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Hapana, humfanya mwanaume moyo wake kustareheka na kujihisi jasiri ambaye hawezi kushindwa kitu chochote. Unapoiona pisi yako imetulia sehemu kuanzia chini mpaka juu, wewe ndio umemwaga pochi. Kiukweli hakuna starehe kama hiyo. Nikwambie kitu mdada ambaye umepata nafasi ya kusikiliza hii, mgeukie mtu wako, mwambie Mungu akubariki kuwa na mkono wa kutoa, hasa kwangu mimi, kwani itakujengea ujasiri ambao utakufanya uzidi kupambana zaidi na zaidi. Hello mdau, mambo vipi? Leo nataka nikwambie kitu ambacho wanaume wengi wa kisasa hawakijui. Nikwambie kitu, kuna nguvu kubwa katika kutoa. Kuna starehe kubwa sana imejificha katika kutoa, hasa kumpa mtu ambaye unampenda. Unampenda binti fulani, lakini hutaki kutoa chochote. Unapishana na starehe ambayo wanaipata wanaume wengi ambao wanawapendezesha wanawake zao. Sio hivyo tu, kuna wale majibaba yenye pesa, sio kwamba yana pesa nyingi kupitiliza, hapana, lakini huwa wanaamua kufunga baa. Watu wote walioko ndani, asiingie mtu mwingine tena, lakini bili zao zote zije kwangu. Unadhani wale watu huwa kwa nini wanafanya vile? Sio sifa, hapana, ila huwa wanaustarehesha moyo wao. Hasa ipo starehe kubwa, kijana mwenzangu, kwenye kutoa, hasa kumpa yule mtu ambaye unampenda na kumjali, awe mama, awe mpenzi wako, awe rafiki yako. Kuna kitu ambacho kinakujengea nguvu kubwa sana endapo ukibarikiwa mkono wa kutoa. Na kwenye mapenzi sio kwamba ndio kipimo cha upendo, hapana, ile inajenga ujasiri kwenye moyo wa shujaa pale unapoamua kumpa yule ambaye anastahili kupewa. Huo ni ujumbe wangu leo kutoka Thejinnaz Platform. Nikwambie kitu mdada, unaweza ukamgeukia mpenzi wako sasa hivi na kumwambia Mungu akubariki, uwe na mkono wa kutoa, kwani itakusaidia kukujengea ujasiri ambao utakufanya uonekane mwamba na uzidi kuwa kidume zaidi.